Klaus Kindoki limekuwa jina maarufu, maarufu umekuwa mkubwa kuliko ilivyotarajiwa kwa ndani ya muda mfupi tu, na hiyo ni kufuatia jana kuruhusu magoli matatu ya mchezaji mmoja, japo Yanga ilishinda goli 4-3 katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Maswali ni kwamba Kindoki huyu mchezaji wa kigeni aliyeletwa baada ya golikipa mwingine Mkameruni Youth Rostan kuonekana kwamba hafai, ataisaidia Yanga?
Youth Rostan.
Makosa ya jana ilikuwa makosa ya aina gani? Aliamka vibaya ama ndo uwezo wake ule? Kwa hiyo ni maswali ambayo yapo kwenye vichwa vya mashabiki wa soka nchini Tanzania. Kumbuka Septemba 30 ni siku ambayo Yanga wanakutana na wahasimu wao wa jadi Simba katika mchezo wa ligi kuu.
Jana aliingia,
Sasa vichwa vinawauma wapenzi wa Yanga.
Jana aliingia ikiwa na rekodi ya kucheza mechi mbili za kirafiki na hakuwa ameruhusu goli.
Goli naam, dhidi ya Mawenzi Market na African Lyon. Ndio hivyo, ndio mpira.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.